Wa Jehova matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie, maire maĩ matigathire mbere yao ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ningĩ mahota Jehova kĩra Musa nĩeremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ, Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ngai wothe witũ tondũ wa tha mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ nĩ mwĩhoko ngoro yakwa ndũgatige mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkie ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte Ngubaba nĩwairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina. Tiga we ndũtariĩ taguo Ithe witũ, ũikorokĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano, nowe ndũtariĩ taguo Ithe witũ. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano, nowe ndũtariĩ taguo Ithe witũ. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, nĩagiririe baba rĩĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ. Ngai wa thingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, ũnjĩtĩkie ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩtwo arĩo. Rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko Ngũkũrũmĩrĩra we, we wanguĩrĩire, kaba ndigane na arata, ngũrũmagĩrĩre we. Ona mangĩnyamaria atĩa, ndĩũragĩra o harĩ we. Ona mathĩna mangĩũka, nĩndĩmamagĩrĩria. Nĩngũkũrũmĩrĩra we, we wanguĩrĩire, kaba ndigane na arata, ngũrũmagĩrĩre we. Nĩngũkũrũmĩrĩra we, we
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni wakati mzuri wa kusikiza neno la Mungu. Namshukuru Mungu kwa hii nafasi. Jumapili iliyokuwa ilikuwa kisa tofauti, lakini leo nina nguvu za kutosha. Nasikia Bwana amenihudumia uponyaji wake. Kila mara nakiri Isaya 53:5 inasema ya kwamba yeye alipigwa amani, yeye alipigwa ili tupokee amani, kwa sababu ya amani yetu alipigwa. Kwa hivyo katika mambo yote naomba niwe na hiyo amani yake ambayo alilipia. Haijalishi yale ambayo napitia hapa duniani, muhimu ni ya mbinguni, yale yanatungoja, kwa sababu hayo ni ya milele, hayo ni ya baraka yote. Hakuna maumivu tunangoja mbinguni, hakuna machozi tunangoja, kwa sababu tunaambiwa kwamba tukifika mbinguni hata machozi ambayo tulilia tutapanguzwa, hakuna kilio huko. Bwana asifiwe. Sasa tunaendelea na kuona katika haya maandiko ambayo tumekuwa nayo. Sasa tuko somo la da namba 4 kati ya 4. Tunakuja kumalizia haya masomo siku ya leo, na tulikuwa tukiangalia alikuja kufanya nini. Kusudi lake ni ya kwamba tutasoma mambo matatu Roho Mtakatifu aliyeahidiwa angekuja kufanya. Kwa hivyo ya kwanza iko katika Yohana 16:30 mpaka 33. Ni mistari michache. Washiku utatusomea 30 mpaka 33.
Tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akawajibu, Je, mnasadiki sasa? Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Amen. Sasa tunaona kazi ya saba ni KuElekeza. KuElekeza. Mtu huelekezwa wakati anaenda mahali ambapo hana hakika, ama hajui kabisa, ama hana hakika. Utasafiri ufike mahali uone hapa tunapaswa tuombe kuelekezwa. Ndio utakutana na mzee kama wadau wenzie, habari bwana, mzuri. Mimi ni mgeni hapa, natafuta kwa mzee mmoja anaitwa Mwaura wa Mushoki. Oh, Mwaura wa Mushoki alituambia tukifika hapa, oh, labda huyo atakuwa anajua ama hajui, si ndio? Anaweza kumwambia, hiyo sijui, hata mimi ni mgeni hapa. Wakati mwingine tunaambiwa hivyo. Lakini ukiwauliza mtu ambaye ni mkazi hapo wa muda mrefu, atakwambia, Mwaura wa Mushoki yule fulani fulani, msaidiane wewe huyo. Ama mwingine atakuuliza hapa kuna Mwaura wa Mushoki wawili, Kuna mmoja wa dini anafanya hivi na mwingine nimesikia pia akiitwa Washiko. Sinaona? Wewe basi ni Washiko huyo, si ndio? Unaelekezwa. Sasa hapa tuliambiwa ya kwamba Roho Mtakatifu atatuelekeza. Na tunaona hapa kuelekezwa maana yake ni nini. Kwanza wanafunzi wanaanza kwa kutangaza uaminifu wao kwake. Ati sasa tunajua wewe yote unasema, hakuna haja hata kukuuliza swali kwa sababu kwa kweli umetoka kwa Mungu. Yesu si tunaambiwa alijua mwanadamu vile yuko. Hakuwa na haja kuambua mambo ya mtu. Na hungeenda kwake kumwambia mambo ya wadana, anajua, si ndio? Sasa akamwambia hapana. Naambia ukweli, wakati utakuja na tayari umefika, mtakuwa mmetawanyika, mmeniacha peke yangu. Lakini mimi siko peke yangu. Siko peke yangu kwa sababu Baba yuko na mimi. Na basi kama Baba yuko na mimi, hivyo hivyo ndio nawaambia kuna yule atakuja kuwaelekeza. Kwa nini? Akasema dunia ni mateso, eh? Ina dhiki nyingi. Nafikiri kuna mtu atasema maisha yake hajakutana na jambo la kumpa uchungu, ya kumfanya ahisi uchungu, eh? Hata labda saa hii ukifikiri huo uchungu unarudi, si ndio? Kwa sababu tumeumbwa na akili, hatusahau yote. Hata wakati tumesema tumesahau, tunasahau kwa kusamehe, lakini hujasahau tendo lenyewe. Lakini katika mawazo yako umeliweka kando, ulifikiri. Kwa hivyo anawaambia duniani ni mateso. Kwa hivyo tunahitaji yule ambaye atatuelekeza. Wakati tumeteseka, wakati tumefadhaika, wakati tumesumbuka, atatuelekeza turudishe kwenye njia ya Mungu, kwenye ukweli wa Mungu, kwenye huyo Yesu ambaye alikuwa anasema ametoka kwa Mungu. Na tukirudishwa hapo, tukielekezwa hapo, tunapata nafuu. Kama tulikuwa tunaugua, tunasikia tumepata dawa ya kutosha. Kama mawazo yalikuwa yamekimbia sana, yanatulia. Kama tulikuwa tumefadhaika, tunajisikia katika moyo tumepata amani. Kwa hivyo ndio akawaambia duniani, lakini muwe wachangamfu kwa sababu nimeushinda ulimwengu, nimeshinda dunia, na vile nimeishinda na niko pamoja nanyi kupitia Roho Mtakatifu, nitawaonyesha njia ya kushinda. Na ndiposa tunaambiwa katika mambo yote ambayo tunapitia, Yesu Kristo alipitia katika Waibrania, lakini bila dhambi. Alijaribiwa mambo yote ambayo sisi tunajaribiwa. Lile wewe unajaribiwa ukiwa shule Gibson, lile mzee anajaribiwa kama wadani, eh? Anapofanya mahesabu yake na anakataa kuingia. Mambo kama hayo alijaribiwa, lakini bila dhambi. Kwa hivyo tunaelekezwa kwa huyo Yesu. Tunajifunza nini hapo? Ya kwamba katika amani, wakati mambo yote ni mazuri, tunakuwa watu wazuri sana, si ndio? Ukisikia kuna mchango, mara moja unatoa, si ndio? Unasema kuna mchango fulani, kuna kanisa fulani limetuma kadi, tutoe kila mtu kile anaweza. Unasikia ukiwa mchangamfu kutoa kwa sababu unayo, si ndio? Lakini wakati pesa zimepotea, unakuta hata uvumilivu wako umepungua. Hata kama huzungumzi kwa ukali, unakuta ukali unaingia, si ndio? Nyinyi tu ni pesa tu mnaitisha. Mnafikiri hizi pesa mimi naokota? Na mtoto amekuitisha ama rafiki amekuja kukuomba msaada, Na wewe uko hali ngumu. Sasa hapo Roho Mtakatifu atakuja na kukuelekeza kwa maneno ya Yesu ya kwamba uzima wa mtu haujumulishwi na mali aliyo nayo. Si mali hiyo inadai uzima. Uzima ni moyo wa mtu, kile umeamini, vile umepata uhusiano na Yesu Kristo ambaye anashikilia kesho, kwa sababu hata kuwa na mali kesho haitakusaidia. Mahali unaenda hutabeba. Hakuna tajiri ambaye kubeba. Wale waliosoma historia ya Misri ya kando, mfalme walikuwa naamini akifa hajakufa, ni safari ameenda. Kwa hivyo alikuwa anazikwa na mali nyingi, na vyakula vingi. Hata wakati sio mbali sana walienda huko kwa yayo majumba walikuwa wanajenga, na wakakuta ya kwamba unajua hiyo majumba walikuwa wanajenga ya pembe nne, pembe tatu yako hivi, na wanakuta mpaka chakula kile walikuwa wamebeba, waliba mbegu na chakula, wanakuta mbegu zingine ambazo walikuwa katika safari yao watasaga, wakunywe uji wakiendelea safari ya huko. Lakini baada ya kuangalia kufungua, unakuta yule jamaa bado yuko hapo, mwili yuko hapo na vitu aliacha, lakini alienda yeye hayuko. Kwa hivyo sasa tunaambiwa Roho Mtakatifu atatukumbusha ya kwamba yuko pamoja nasi, ya kwamba Yesu na Mungu wako pamoja nasi na nguvu zao zinatosha hali hiyo tunapitia. Ukipata hiyo basi unakuwa na amani. Hata watu wanaona huyu jamaa ni mjinga, si ndio? Huyu anaona watoto wake wanaenda shule na anasema nangoja Mungu. Ni wapi Mungu alimwaga pesa? Lakini wewe ni kwenda umeenda ukafika mwisho, unateseka, hata chakula ni tatizo, si ndio? Na mtoto shule, lakini unaambia Mungu, we Mungu una uwezo, mali yote ni yako, na inakuwa hivyo. Nakumbuka kisa nilisikia cha rafiki yangu moja, ni watu nawajua na mwingine. Mwingine akamwambia, sasa wewe na watoto wako wanaenda sekondari, unapaswa kujipanga, usije kutusumbua ati tukuchangie. Akamjibu akasema, mpaka sasa kupata watoto na kufika wanaanza kwenda sekondari ni Mungu amenibariki. Tatizo hilo unaona mimi silioni, kwa sababu litakuwako tu kama huyo Mungu tumekuwa naye atakuwa amekufa wakifika sekondari. Na hivyo ndivyo alisema, na akasomesha watoto wote wakamaliza sekondari, ijapokuwa alikuwa hana kazi kubwa, lakini Mungu akamwezesha. Hivyo ndivyo tunahimizwa, tunatiwa nguvu ya kwamba usijali mambo bado, usijali, Mungu yuko. Katika taarifa yote ambayo tunapokea, hebu tuwe wakati tumefika mwisho, tuambie Roho nizungumzie, Roho nisaidie, nihimize tu, na utasikia Roho akikuhimiza hata kabla hujamwambia. Utasikia sauti inakwambia wewe tulia kwa Bwana. Labda utasikia hata wimbo unakuja na unajua mambo yote yatakuwa shwari. Amen. Amen. Ya nane, Luka 12:10 ni mstari mmoja tu kuhusu Roho Mtakatifu, kitu kingine atakuja kufanya.
Tusome.
Luka 12:10.
Na kila mtu atakayenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa.
Ni Yesu Kristo anazungumza, Mungu mwenyewe anasema mtu yeyote ambaye atakufuru Ama atasema jambo lolote. Kukufuru ni kama kutukana Mungu. Kama nisimame hapa niseme huyo Mungu mnasema situmuone, hayo ndio makufuru. Sianipige na radi hivyo mnasema ati alipiga watu na radi. Nakuja hapa nasema siafungue hapa niingie kama akina binadamu. Hiyo ndio kukufuru. Si waliingia chini wakamezwa na ardhi. Lakini Roho Mtakatifu akija atakuja. Tumeonywa ya kwamba yeyote ambaye atakufuru atamkufuru. Kukufuru ni kunena maneno. Kukufuru ni kufanya matendo ambayo ni kinyume. Huku mtu anakiri haya lakini anafanya tofauti. Yaani hilo neno ama hilo jina la Roho Mtakatifu na ule utu wa Roho Mtakatifu, mtu anakuwa haujali. Tulisoma mapema ya kwamba Roho Mtakatifu akija anatufundisha, anatuongoza, Hata ndiye anatuhimiza kuhusu Mungu, na hata anatuonyesha dhambi zetu, anatuonyesha hukumu ambayo inatungoja, anatuonyesha haki, anatufundisha. Lakini hapa tunaambiwa kukufuru. Tutakufuruje? Nilisikia habari moja kitambo, tuliambiwa na mzungu mmoja alikuwa mishonari kanisa ambalo niliokokea. Ati kuna mtu alisema, huyo Mungu naniue kama anaweza kuniua, na mara moja akakufa. Kwa hivyo si jambo la kuchezewa jina la Mungu, na hivyo hivyo jina la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akihimiza, anatufanya tuone dhambi zetu, tuone tusivyofaa, na tuone njia ambayo ni mwafaka kwetu kufuata. Na ndio sababu tuna ushuhuda siku ya leo. Mtu anasimama anasema, mimi ni mshuhuda wa Yesu Kristo kwa sababu niliishi maisha yaliyokuwa hapo hivi, na wakati mmoja nikasikia Injili nikaiamini. Huyo Roho Mtakatifu ndiye anatuvuta kwa Yesu, kwa sababu anatuzungumzia mambo ya Yesu, si mambo tofauti. Na akituzungumzia mambo ya Yesu, tuna wajibu kujibu, tuna wajibu kuitikia. Sasa kuna watu wanakaa hivi, unaona mtu alikuwa ameokoka, alikuwa mhubiri, sasa ni kafiri kati ya makafiri. Yale anazungumza, yale anafanya ni machukizo makubwa. Sasa mtu kama huyo Adani ukienda kumwambia mrudie Bwana, maandiko hayo utakuta hata ana mengi kukuliko, si ndio? Anakuambia hapana, na anakuonyesha vile alivyo, wewe usijali, yuko sawa. Huwezi ukamrudisha kwa sababu utamwambia haya maandiko yanasema, anasema na hapa maandiko yanasema hivi, hapa nakwambia maana yake ni hii. Sasa Roho wa Mungu akimzungumzia, yeye ameasi, yeye amekataa, yeye hasikii, yeye hataki. Nakumbuka siku moja tulikuwa na mtu fulani katika matatu, nikamuuliza swali, akajibu sijui na sitaki kujua. Mtu kama huyo si wa kuhurumiwa. Unamwambia umesikia hivi hili neno ama umesikia kitu kama hiki, sijui. Unajua maana ya hii? Sijui na sitaki kujua. Sasa ndiye hiyo mtu ambaye tunaambiwa huyu Roho Mtakatifu anamzungumzia, lakini hataki, hajui mambo ya Yesu na anasema hataki kujua. Anaendelea. Mwisho wake Tunaambiwa katika barua moja ya Paulo, sikumbuki ni gani, ya kwamba dhamiri sasa imekuwa ni kama imechomwa. Si tunajua kidonda kilikuwa zamani kinachomwa na chuma, ndio kinakosa hilo kuoza. Anasema dhamiri imechomwa, ni kama imechomwa na chuma kimewekwa kwenye moto. Sasa hakuna kitu yeye anahisi. Mkisema Yesu, yeye hana wakati huo, yale anafanya anafanya. Na si tumejionea hata katika hii nchi yetu vile viongozi wanapora mali, hawajali. Kuna wakati serikali iliyopita watu wakienda mahali popote duniani lazima wapi, na mtu akauliza mbona Dubai? Si wanaenda wametumwa India tuseme, wanapitia, wametumwa Israeli, wanapita Dubai. Na Dubai ni kwenda kwanza wiki moja wanaponda raha. Na pesa za nani? Za mwananchi. Hawajali. Na watu wakauliza mbona lazima mpite Dubai? Kuna ndege inatoka hapa inaenda Israeli mara moja. Mbona mnapita Dubai? Kuna ndege inatoka hapa inaenda Uingereza. Kaa ni Uingereza mnataka kwenda. Kaa ni Marekani utachukua ndege hapa uende Uingereza ama uende Ujerumani ama uende nchi nyingine alafu uende Marekani. Unaenda Dubai kufanya nini? Lakini hawajali, sababu dhamiri yao haiwahukumu ya kwamba wanapoteza, wanaiba, haiwahukumu. Sasa mtu kama huyu akiiba, na mwingine utakuta hata kanisani anakuja na anatoa sadaka. Hiyo sadaka yake itamsaidia akitoka hapa? Haitamsaidia. Lakini yeye inakuwa dhamiri imekufa, yeye ajali, anajua vile anafanya haifai, lakini anaendelea. Tunaambiwa inafika wakati anakuwa kama hiyo hali Paulo alikuwa anasema, dhamiri imechomwa, hakuna kitu inasikia, hakuna kitu inahisi, hakuna kitu makosa anaona. Vile anataka kufanya ndivyo anafanya. Ndio tunaambiwa sasa, wakati imefika hivyo, wakati tumekutana na mambo magumu na wakati tumekatana na Roho Mtakatifu, tutakutana na mambo magumu, lakini si tumepotea, hatuna uhusiano naye, tumekataa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Na tukumbuke huyu Roho alikuwako tangu mwanzo. Tunaambiwa alikuwa ameelea, yuko juu ya maji. Maji yote ambayo ilikuwa maji mengi ambayo hata lakini kulikuwa hakuna umbo lolote, ambapo Mungu alisema iwe nuru, kukakuwa nuru, na ikaendelea hivyo. Huyo Roho ambaye amekuwa wakati huu wote akifanya kazi yuko hapo. Si huyu Roho alikutana na watu kama Mfalme Sauli na ukatili wake na kuwa kabisa yeye hataki kutii, eh? Mtu mkatili kabisa. Si Roho huyu alikuwa na mtu kama Daudi ambaye moyo wake ulitafuta Mungu. Ni Roho huyo huyo. Si tunajua vile Sauli mwisho wake uliisha. Babu hakutaka kusikiliza Roho wa Mungu anamwambia nini. Na Roho wa Mungu kama angemuomba, kama angetubu, angemwambia enda tu kwa yule nabii Samueli. Lakini tunaambiwa alipokuwa na kile kisa cha kukataa kuangamiza vitu vya walikuwa wanaitwa Waamaleki, baadaye hawakuonana na Samueli tena. Kwa nini? Kwa sababu ya ukatili. Ameambiwa wewe sasa Mungu amekukataa. Na hivyo ndivyo Roho anafika.
Kwa sababu roho inafika mahali anatuhimiza, anatuhimiza, lakini inafika mahali anachoka. Sasa nakuachilia, na akiniachilia ole wangu, kwa sababu kutoka hapo ni upotovu tu, ni kupotea tu, upotevu, ni kupotea tu, nitapotea kwa sababu sina kitu kinaambi, nimeingia kwa dhambi, nimeingia kwa dhambi kiasi ya kwamba naendelea tu kama hiyo ndiyo kawaida. Lakini siku inakuja, si ile ya kiama, ambapo mtu anatoka hapa duniani. Sababu tumeambiwa amri ya Mungu ni ya kwamba watu duniani lazima watoke wafe, si ndio? Sasa mtu anakufa mbali na Roho wa Mungu, si amepotea? Hasa mtu hawezi akasamehewa kama atakosa kumheshimu Roho wa Mungu na kumsikiliza anapomzungumzia. Huko ndiko kutokusamehewa. Lakini pia mtu akiwa mkaidi, aseme atamtusi, atakufuru kwa kumtukana Roho Mtakatifu, tumeambiwa hakuna msamaha. Kuna maandiko hapa ningetaka tusome katika hapo tunaambiwa hivyo ya kwamba baada ya wokovu yeye anahusika, na tukikataa basi. Ya tisa na ya mwisho, maandiko hayo nilitaka siyaoni, lakini ya tisa iko Luka 12, 11 na 12. Uko na Biblia ya Kiswahili ama washikuwa ameiacha huko? Sasa KuElekeza pale tuliona KuHimiza, KutoKuSamehe, KuElekeza. Sasa ndio tunaangalia, na nafikiri nilichanganyikiwa. KuHimiza, kuhimizwa ni kuambia mtu jipe nguvu, mambo hayajakwisha, eh? Bado unaweza. Nilipotea wakati fulani nikaongea kuhusu KuElekeza. Sasa KuElekeza ndio huko KuElekeza.
Nisome.
Tusomee Luka 12, 11 hadi 12.
Na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyowajibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema.
Amen. Mpaka hapo. Sasa hiyo ndiyo KuElekeza. KuElekeza ni kumuonyesha mtu njia, si ndio? Nikwambie unataka kwenda kwa nani? Kwa Wadan. Kwa Wadan kuna njia mbili. Unaweza ukapitia hii ya barabara hii ufike kwa shule, si ndio? Na unaweza ukapitia hii barabara ya nyuma, uende hivi ufike mahali fulani, ufike upite hapo hapo, utaona nini, alafu ukifika hapo uliza tu hapo, utakuwa umefika. Hiyo ndiko KuElekeza. Sasa tunaambiwa katika hii dunia, si Yesu alisema ina mateso, na kati ya mateso ni ya kwamba watashtakiwa. Naambiwa wataenda kwenye masinagogi, wataitwa kujibu maswali. Mbona mnafundisha kinyume? Mnafundisha Yesu kinyume cha, na sisi tulimuua Yesu kwa sababu tulisema anapotosha watu. Mbona mnataka kupotosha watu? Mnasema hapana, huyo ni yeye. Nyinyi mlimkataa, lakini ni yeye. Sasa mnaenda kwenye masinagogi, mnaenda kwenye mahakama, hata mnaenda kwenye watawala wenye mamlaka, mnashtakiwa. Kama vile Yesu alijikuta, si alijikuta hakuna mtu aliweza kumuuliza maswali kwenye sinagogi kwa sababu alikuwa anauliza swali wanashindwa kujibu, si ndio?
Sasa kwa sinagogi walimuogopa. Alikuwa anauliza, sasa hebu mniambie, Sabato ilikuja ili tufanye mema ama tufanye mabaya? Wananyamaza. Kwa sababu akisema mema na huyu mtu amepoza mkono anataka kumfungua, huyu mtu mwingine amepooza anataka kumuinua, wanashindana na yeye. Sasa waliacha kushindana na yeye huko, sababu hawangemweza. Na ndio hata sababu alipoenda kule akasema huyu mtu hakuna kitu tunaweza kusema amekosea, kwa sababu amewashinda, si ndio? Lakini wakakataa na Yesu akauawa. Hata watu wengine wakauawa. Mmoja wale waliuawa ni Stefano. Kabla ya hapo, siku ya Pentekoste, waliambiwa ni walevi walipopokea Roho Mtakatifu. Petro akasimama, akaongea, akaongea mpaka na kabla ya hapo yeye hakuna mahali Petro alikuwa ameonekana akihubiri. Mpaka wakamuuliza tufanye nini tuokoke? Akamwambia mumwamini Yesu, mtubu dhambi zenu, mumwamini Yesu, mbatizwe, mtaokoka. Hata huyu Roho Mtakatifu mtapokea. Stefano hivyo vivyo hivyo amejikuta anaulizwa maswali, mbona? Akaanza akawahubiria, akawahubiria, akafika mahali akamwambia, nyinyi mpaka lini mtaendelea kufanya shingo zenyu ngumu, hamtaki kukubali? Na Yesu Kristo mlimuona na mliona yale alifanya. Tunaambiwa wakafanya nini? Wakafunga masikio, wakamshika, wakaenda kumuua. Lakini hata kufa alikufa katika ushindi, hakufa akilia mayowe. Yeye alikuwa anawaambia tu, Mungu wasamehe, hata hili jambo ufanye nini? Akasema alipoangalia juu akamuona Yesu katika ufalme wa Mungu akiwa mkono wa kulia wa Mungu Baba. Akisema anamuona Yesu, wakapiga mawe wakamuua. Lakini habari aliwapatia ile iliwakera na wakakataa, wakafanya mioyo migumu. Kwa hivyo atatuelekeza tusiogope. Wakati tumejikuta katika hali ngumu, hali ya tata, tunashindwa tutafanya nini, tusiogope. Tumwambie Roho Mtakatifu, wewe ndiwe msaidizi wangu, hebu nielekeze. Washikwa ananiambia hivyo, wadana ananiambia hivi, nifanye nini? Si tunajikuta hivyo wakati mwingine, mtu mmoja anakuambia hivi, mwingine hivi, watatu hivi, unashindwa sasa nichukue mwelekeo gani? Huyu anakupa